Match Recap.
Ndani ya Match Recap tuanze kutizama mchezo mkubwa, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo ulikutanisha mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha Club Sportif Constantine, mchezo ambao Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli zikiwa kimiani kwa mtindo wa namna yake na Kibu Dennis Prosper pamoja na Leonel Ateba Mbida. Ni wakati wa kutizama tathmini za kina kabisa na uchambuzi kiundani. Mara baada ya mchezo huo, Simba Sports Club amefanikiwa kuongoza kundi A wakiwa na alama 13 huku Club Sportif Constantine wakiwa na alama 12. Simba amefanikiwa kuongoza kundi hivyo kukwepa baadhi ya timu ngumu ambazo pengine angekutana nazo kama angemaliza mshindi wa pili, ikiwemo timu ngumu kabisa ya Zamalek pamoja na USM Alger. Tutakwenda kuangalia timu ambazo ni possible ama ni possibility kwa Simba kukutana nazo, ikiwemo ASEC Mimosas ambayo mara kadhaa amekuwa akikutana nayo Simba Sports Club, lakini pia na Al Masry. Tutatizama timu hizo, ugumu uko wapi, lakini pia mwalimu kocha Fadlu Davids alipanga vipi mbinu zake kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Pia tutatizama jinsi ambavyo Simba amekuwa akiweka records kuingia hatua ya makundi na kuto kushindwa kutinga hatua ya robo finali. Imekuwa ni mwiko mkubwa kwao. Kama wakifanikiwa kuingia hatua ya makundi, basi ujue robo finali iko mbeleni. Kellen Mill. Kwa vizuri eh?
Niko sawa.
Kwa sasa kwa nikijaribu kidogo kuelezea wasifa hapa wa mabingwa wa kihistoria wa Afrika Lunyasi, na mashabiki wao pia wameonyesha ukomavu wa hali ya juu.
Niko sawa. Wanalunyasi. Yeah.
Ile pesa wanaochanga mpaka sasa hivi imefika shilingi ngapi?
Ilikuwa kwenye 50.
Mara ya mwisho ni ilikuwa ibaki milioni 38 mara ya mwisho natizama.
Yeah. Na unajua hii kitu kilichokuletewa kwa mashabiki wa Simba Sports Club, mimi naweza nikasema pongezi zote tunarudisha kwa Ahmed Ally. Ahmed Ally amekuwa na afisa habari ambaye anajua mashabiki wa Simba wanahitaji nini kwa muda huu, sio tu kwenye ukanda wa wachezaji, hata sisi kama management mashabiki wetu wanahitaji nini.
Naam.
Ile kauli alotoa kwamba hili jambo mmelifanya nyie, tukisema sisi tutoe, nyie hamtokaa mjifunze.
Tunawajibika.
Sasa tunakuelekea, tunawajibika.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni taifa kubwa, na jana katika viunga vya viwanja vile vya Mwembe Yanga pale. Ilikuwa sio mchezo. Ikapigwa ile sio leo toka zamani.
Walijaa tazamani, mnyama ana mpinzani.
Mnyama ana. Wewe mbona uimbi? Mbona wewe uimbi?
Ah, sasa si mnaimba. Mimi nasikiliza.
Wewe mbona huimbi bwana?
Oh, bibi.
Hiyo nyimbo sijui.
Ah, nyimbo ya King Kiba.
Acha mambo yayo, unaijua.
Sio leo toka
Kweli sijui.
Unajua ipi sasa?
zamani,
Hmm?
Unajua ipi?
mnyama.
Sikilizaji.
Ai.
Yaani mimi sio mpenzi sana wa muziki. Mimi siko mbona nasikiliza muziki ni only Jumapili.
Hata Simba Day hukuangalia
Yaani kuangalia naangalia.
Baba muongo huyu.
sana.
Ah, no. Kweli.
Kwa hiyo hata Alikiba umjui.
Basi tuachane, tuje kwenye kitu ambacho wewe una tuachane basi kwenye, twende basi kwenye kitu wewe unachokijua, si mpira.
Unaona hii simu yangu hii? Eh. Haina hata nyimbo.
Kocha Fadlu Davids amejipambanua kwa kiasi gani mpaka sasa?
Eh.
Amechukua kikosi wakati ule ikisemekana Simba wanajenga kikosi na vitu vingine mfano wa hivyo, lakini mwisho wake wameongeza kundi, kombe la shirikisho, wanaongoza ligi na vitu vingine mfano wa hivyo. Mwalimu Fadlu Davids amefanikiwa kiasi gani kibinu katika mchezo wa jana na kwa ujumla wake pia
Of course amefanikiwa kutengeneza timu ambayo inaweza kutekeleza yale matakwa ya benchi la ufundi, tactical discipline.
anayoyahitaji? Naam. Naam.
Amefanikiwa kuitengeneza kwenye klabu ya Simba. Kila mchezaji ambaye anaingia anajua nini ambacho mwalimu anakihitaji na anapaswa kufanya nini. Ni moja ya vitu ambavyo vimemsaidia sana Fadlu Davids na kuifanya timu yake iwe na uwezo wa kucheza dhidi ya mpinzani yoyote yule. Msimu huu Simba wamekuja wanadai kwamba wanatengeneza timu wanavyodai wao.
Wewe unaonaje?
Which
Ni hashtag yao tunatengeneza timu.
mimi ukiniambia Simba wanahitaji wanajenga timu, wanasubiri wanahitaji muda, of course naelewa, lakini wachezaji ambao wamewasajili ni wachezaji ambao tayari ni matured kwenye mpira,
Lakini ni tulikubaliana wakati fulani kwamba wachezaji wa Simba hawana experience kubwa.
hawana experience kubwa na mechi za kimataifa. Manake ukiangalia Deborah Mavambo Fernandez ndo mara yake ya kwanza anacheza group stage.
Yusuf Kagoma,
Jean Charles ndo mara yake ya kwanza. Yusuf Kagoma ndo mara yake ya kwanza. Joshua Mutale ndo mara yake ya kwanza.
Ladack Chasambi.
Ladack Chasambi ndo mara yake ya kwanza. Leonel Ateba hakuwahi kucheza group stage, ndo anacheza hii mara ya kwanza. Umeona? Steven Desse Mukwala amecheza Asante Kotoko muda mrefu, hajawahi kucheza group stage. Umeelewa?
Hamza hajawahi kucheza group stage. Ndio anacheza sasa hivi. Na unajua ni key players.
Sasa huone kwamba ni kweli ni timu inahitaji muda hiyo?
Unahitaji muda kwenye eneo gani? Yaani unajua unavyosema mwalimu timu inahitaji muda, lazima uclarify kwamba inahitaji muda kwenye maeneo gani. Experience ya mashindano sio experience ya mpira wa miguu. Huna experience kwenye mashindano fulani, lakini wewe ni mchezaji wa mpira wa miguu na experience na mechi za mpira wa miguu.
Mechi za ushindani
Kagoma kacheza misimu mingapi Tanzania?
Mingi.
mingi.
Zaidi ya misimu 4. Deborah kacheza zaidi ya misimu 4. Janchazi akacheza zaidi ya misimu 4. Joshua Mutale kacheza zaidi ya misimu 4.
Chasambi.
Chasambi ana zaidi ya misimu 2 kwenye mpira wa ushindani. Hamza kacheza KMC kana zaidi ya misimu 4. Kacheza mpaka South Africa. Umenielewa vizuri sijui?
Naam.
Ukija kwa Steven Mukwala kacheza kwa Uganda, katoka Uganda, kaenda Ghana, ndo anakuja Tanzania. Ana experience ya zaidi ya misimu 3. The same kwa Leonel Ateba, zaidi ya misimu 3 yupo kwenye soka la ushindani. Maana yake hawa wachezaji wote wanakosa experience ya mashindano ya klabu bingwa kwenye hatua ya makundi ya inao kombe la shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya makundi, yani klabu bingwa na shirikisho kwenye hatua za makundi. Lakini wachezaji ambao kwenye mpira wa miguu wameshacheza mpira wa ushindani kwa muda mrefu, maana yake wakipata mwalimu mzuri ambaye ana uwezo wa kuwapa ABC ya nini kinapaswa kufanyika, ni rahisi kutekeleza.
Naam.
Na ndio maana Simba wanajenga timu lakini hawapati shida kushinda.
Sawa sawa.
Mpaka sasa hivi ukiangalia usio sawa sawa tu tuweke jambo sawa.
Kwa nini nimekataa? Nimesema sawa sawa kwa unachokizungumza.
Sasa ngajua nataka unikate.
Hapana.
Ukiangalia
Mzee mtata huyu.
Mtata kweli kweli, naam.
Ukiangalia Simba sasa hivi inatengenezwa na wachezaji wengi wapya ndio. Lakini mwalimu hapati shida kwa sababu wachezaji wake wengi wana experience kubwa kwenye mpira wa ushindani. Maana mwalimu akiwaambia leo tunaenda na 4-2-3-1, kila mtu anaelewa 4-2-3-1 inachezwa vipi.
Vipi?
Tunapaswa tu kwenye muundo gani? Leo tunacheza na 4-3-3, wote wanajua 4-3-3 inakuwa kwenye muundo gani?
Hii inaitwa tactical awareness.
Yes. Kwa anachokifanya mwalimu ni kuweka ile discipline sasa kwa mchezaji. Kwamba mimi nataka ufanye majukumu 1, 2, 3 kwenye mfumo wa 4-4-2. Nataka ufanye majukumu 1, 2, 3 kwenye mfumo wa 4-3-3. Ndio tunasema tactical discipline. Ndio kitu ambacho wachezaji wa Simba wanakifanya tu ambacho ndio kipya. Lakini vingine wameshakuwa kuvi experience kwa makocha wengi tofauti tofauti. Kwa nini timu kama Azam kila mwaka wanasema wanajenga timu alafu hawafanikiwi? Unajua ni kwa nini? Na kwa nini Simba wanafanikiwa? Kwa sababu Azam wanajenga timu lakini hawazingatii swala la age factor. Huwezi jenga timu na watoto peke yake. Huwezi kujenga timu na wachezaji ambao wana uzoefu wengi ndio wanacheza, yaani wenye umri mkubwa wengi ndio wanacheza sana kwenye timu. Ni ngumu. Ni lazima uwe na mix fulani hivi ambayo kila mtu anajiona kama yeye ni sehemu ya kikosi. Ndio kitu ambacho kifanya Simba. Angalia umri wa wachezaji wao. Hawapishani sana, hawapishani sana. Na wale ambao ni wa zamani wapo kwenye maeneo muhimu. Maanake wachezaji wa zamani unamkuta mtu kama Shabalala, ni eneo lake ame cement pale, ndio eneo lake.
Shabalala. Kapo.
Kapombe. Lakini kwenye eneo la Shabalala amekuja Valentino Ouma. Unajua kitu ambacho watu wengi hawajui. Valentino Ouma alikuwa anamweka bench Shadrack Boka pale Saint Lupopo. Alivyopata majeraha Valentino Ouma na alipopona majeraha akaitwa kwenye kikosi cha AFCON, ndio kulimpa nafasi Shadrack Boka kucheza.
Boka.
Halafu yule alipata injury akamaliza akapona akaenda AFCON, akarudi AFCON akiwa na injury. Halafu msimu ukaisha. Kwanza ligi ya Kongo ikasimama. Kama unakumbuka ile kusema kama miezi miwili hivi. Halafu baadaye ndio ikaja kuendelea. Kwa ile ndio ilimfanya Boka akacheza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini ndio alikuwa anawekwa bench na Nouma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hawa wachezaji ambao ni seniors wa Simba wapo kwenye maeneo muhimu. Na ile maeneo mengine ambayo yalikuwa yanahitaji watu wapya ni vijana ambao wote wanazungumza lugha moja. Na ndio maana inamrahisishia mwalimu Fadlu Davids kutengeneza ile timu na kuwa timu imara, kwa sababu watu wote wana uwezo wa kukaa na kumsikiliza. Kwamba leo Shomari akisimama akizungumza kitu, wachezaji wote wanaelewa. Kuna posti moja aliposti Valentino Ouma status, picha yeye na Shomari na yeye na Shabalala kama wanakabana hivi. Halafu wakaandika teacher with student.
Unajua ile kwa tafsiri ya haraka haraka kwa mtu tu anaweza kaona tu ni kitu cha kawaida. Lakini kwa nini aliandika teacher with the student? Ni kwa sababu yeye anaona kwamba kuna vitu bado anapaswa kujifunza kwa Mohamed Hussein Tshabalala.
Kwa Shabalala.
Ndio maana amemuita nani?
Mwalimu.
Teacher. Yeye amejiita student, mwanafunzi. Kwa sababu yeye mwenyewe anaona kuna vitu anaweza kujifunza, na of course
Wewe umejuaje je kama huyo Valentino Nouma ndo alikuwa anamaanisha yeye ndo teacher na Tshabalala ndio student? Kwa nini utafsiri tu haraka haraka hivyo?
mimi nitafsiri kwa sababu yeye ndo kaandika.
Nikaandika hivyo lakini hajasema mimi ndio mwalimu, mwalimu ni Tshabalala.
Je, kama yeye ndo mwalimu.
Yaani
Na ndio maana nikaigeuza. Wewe umejua vipi?
wewe umeigeuza. Mimi sasa nimeiweka hivyo ambavyo mimi nimeona. Kwa sababu gani unajua nimesema hivyo? Kwa sababu Nouma kwanza Tshabalala ana experience kubwa.
Tshabalala kamzidi vingi Nouma.
Ameanza kucheza muda mrefu. Hii ni 2020 ngapi?
Naam. 25.
25.
25. Ana zaidi ya miaka 11 unajua Tshabalala.
Anacheza mpira.
Maana ameanza 2013 ndo anamtoa Isa Rashid Baba Ubaya kwenye kikosi cha Simba.
Anamtoa ama alikuwa ameumia?
Si ndo alivyopona kwani ilirudi? Si ndo kamtoa huyo, si ndo kumtoa huko. Tangu pale mpaka leo ile nafasi ni ya kwake. Anacheza mpaka leo zaidi ya miaka 10. Yupo anacheza, sio? Haya. Huyu Valentino Nouma ana miaka mingapi sasa? Bado kijana mdogo sana kwa Mohamed Hussein Tshabalala.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni Simba wanajenga timu lakini wanajenga na vijana ambao tayari wanauelewa mkubwa kwenye mpira wa miguu.
Kaylin Mill, hivi unafahamu kwamba kwenye wale vinara wa makundi hivi sasa ni Simba peke yake ndio timu ambayo inataka kutoa ubingwa kwa mara ya kwanza, kwa maana RS Berkane walishaikuwa mabingwa, Zamalek mabingwa, USM Alger walishaikuwa mabingwa, ni Simba Sports peke yake.
Tayari. Yes.
Na kampeni ya mara hii ni jambo kama ambalo linawezekana kwa kiasi fulani hivi. Nikizitizama timu hizi, Zamalek ishawahi kucheza na Simba zamani sana.
Sio sasa.
RS Berkane wakati fulani walicheza na Simba, Simba walishinda goli 1-0. USM Alger sikumbuki ni wakati gani walicheza na Simba. Lakini ukitizama uzani hapa, Simba anaweza tu akaruka na yeyote.
Yaani jinsi, kwani kuna mtu ambaye aliamini kwamba Simba anaweza kwenda hatua ya robo finali baada ya kundi lake kuonekana?
Nilikuwa naamini.
Yeah. Lakini wenyewe kiuhalisia wanasema lilikuwa ni kundi gumu kwa sababu kila mtu alikuwa ana hiyo nafasi ya kwenda kufuzu. Hadi mechi za mwisho kweli hizi za pili kutoka mwisho, kila mtu nafasi yake ilikuwa inaonekana kufuzu. Lakini jinsi ambavyo kocha Fadlu ameenda kuzichanga karata zake ndo zilimpa mwanga mzuri wa kwenda hatua ya robo finali.
Inawezekana.
Na mwanzo nilisema watu walikuwa wanapiga kelele. Na mashabiki wengine wa Simba pia walikuwa hawaendi hata uwanjani, wanasema Simba haichezi mpira wa kuvutia. Nikamwambia kitu ambacho hamuelewi chini ya kocha Fadlu Davis, yeye anataka kucheza mpira matokeo. Target yake ni kuwin hii trophy. Na ili aishinde anatakiwa acheze mpira kupata matokeo. Wewe ukisubiri acheze mpira wa kukuvutia wewe, it means atatoka kwenye malengo yake ya kuwin hii trophy. Na kama atafanikiwa hata kufika hatua ya nusu finali, atakuwa ametengeneza historia nyingine ndani ya Simba. Simba anaenda ni msimu wa 6 sasa, anaenda robo finali mfululizo, hajawahi kufuzu kwenda nusu finali. Lakini kocha Fadlu kama atampeleka nusu finali kwa miaka hii ya karibuni, tayari anakuwa ametengeneza profile yake. Nikamwambia hichi mnachokitaka kitokee mpira mzuri, hamtoka mkione kwenye nyakati hizi za ushindani. Kwa hiyo hata kwenye hao good luck ni kama hao watu hawawezi kukutana nao face to face robo finali kwa sababu wao ni vinara wa makundi ya.
Naam.
Kwa hiyo unaona tena kapata advantage nyingine kwenda kukutana na nafasi ya pili kwenye kila kundi. Ya.
Tutaziangalia timu hizo ambazo tutakutana nazo.
Kwa hiyo unaona kabisa kama kocha Fadlu head to head atatafuta kikosi chake cha matokeo msimu huu, Simba anaenda kucheza nusu finali. Na baada ya nusu finali ndo tutakuja kuongelea habari za yeye kuiwin nusu finali na kwenda finali. Lakini kutoka hapa sasa hivi anaenda robo finali, bado hatujajua anacheza na nani. Kwa hiyo hatuwezi ku close kwamba tayari ataenda kucheza na fulani. Lakini tuiache, akishapangwa tunaanza kuona safari ya Simba inaenda kuwa vipi. Lakini kama atapangwa na watu ambao tunajua experience nao sio kubwa, nitarudi hapa hapa na kusema nitarudi yeah.
Nitakutajia hao kwa sababu wanajulikana, kwa sababu hakuna uhakika wa kukutana na wale wa kwanza. Kwa hiyo tutatizama wale wa pili.
Nitarudi hapa hapa na kusema niliwaambia Simba za nusu finali. Kama Jumamosi nakumbuka nilimwambia Musa Mkwaju, nikamwambia narudi nyuma kidogo ili kocha Ramovic ashinde. MC Alger washamweka target Aziz Ki. Nikamwambia Aziz Ki hatofanya turning akiwa free. Shoot on target haziwezi kuzidi hata 3. Na ili afanikiwe hii mechi out kwenda namba 10 wawili.
Akaniposti akasema mimi mjumbe sijui. Baada ya mechi nikamwambia vipi mzee Kipara, nilichokisema umekiona? Kwa hiyo yani mimi I believe on them. Simba wanaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Sawa, Alex, Simba mara zote ambazo wamecheza hatua ya makundi ya CAF Interclub imefanikiwa kupita kwenye robo finali, imefanya hivyo mara mbili kwenye kombe la shirikisho robo finali. Lakini wamefanya hivyo mara nne kwenye CAF Champions League. Unaona eh? Hao ndo mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati. Hakuwahi kuingia hatua ya makundi akashindwa kuelekea robo finali toka aanze kampeni.
Kampeni yao ni robo lazima.
Robo lazima. Yani
Sasa hiyo ni hashtag yao sasa ya milele
yes, do or die, robo lazima. Huko kunakofuatia sasa majaliwa.
Lakini mwaka huu wakiishia robo finali watakuwa wametukosea heshima.
kwa ajili ya Watanzania.
Wacha nitizame zile timu ambazo
Nafasi ya pili.
yes, ili ni watajie hapa kinagaraga. Unaweza kuendelea tu Alex Ngereza.
Yes, Simba msimu huu wakiishia robo finali watakuwa wametukosea heshima kwa sababu tumeweka imani kubwa sana kwao kwanza, lakini pia wana kikosi bora sana ambacho kinaweza kucheza dhidi ya mpinzani yoyote, lakini pia wana uongozi imara sana ambao unajua mpira wa miguu unahitaji nini na wana experience kubwa, kwa sababu kwenye mafanikio ya Simba ya kucheza hizo robo finali mara 4, hii ikiwa ni mara yao ya 6 kwenye mashindano yote ya CAF mfululizo mfululizo, viongozi ni hawa hawa ambao wapo.
Naam.
Manake experience wanayo kubwa sana kuanzia kwenye ngazi ya uongozi kushuka chini.
Wanaobadilika ni masio.
Yes. Lakini pia ni timu ambayo tayari imewahi kushinda mechi kwenye kila kanda ya Afrika Mashariki, kwenye kanda ya Afrika kwenye mpira wa miguu.
Anazungumza zile wafu UNAF.
Wapi wameshashinda mechi kwenye kila kanda. Umeelewa? Manake hakuna sehemu pia ambayo kwao inaweza kwenda kuwasumbua. Unajua zamani moja ya maeneo ambayo yalikuwa yanasumbua sana Simba ni ukienda kucheza labda Tunisia, si Morocco, Misri huko unapata shida. Lakini sasa hivi hizo maeneo yote Simba anacheza na anashinda na anacheza mchezo mzuri tu vizuri. Simba enda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca, amemiliki mpira sana pale Morocco. Simba ameenda kucheza na Raja kafungwa, lakini kamiliki mpira vizuri. Simba anacheza na Al Ahly anamiliki mpira vizuri. Kwa hiyo Simba wana experience kubwa sana. Kwa mwaka huu, kwa aina ya timu ambazo amefuzu nazo kwenda robo finali, kusema ukweli, mimi binafsi yangu Simba wakirudi na ubingwa hapo ndo nitawashukuru. Lakini wasiporudi na ubingwa basi pongezi yangu mimi hawezi kuipata, kwa sababu wana deserve zaidi ya hiki ambacho wamezoea kukifanya siku zote.
Sawa, kabla tujaenda kwenye hizo timu, wacha tuzungumzie kidogo mchezo jana na performance ya baadhi ya wachezaji. Elie Mpanzu. Niliona mashabiki wakizungumza kidogo kwamba amebakia kuweka mpira kambani, lakini kuna nafasi nyingi alizipata, angeweza kutulia, ange score. Pressure pengine.
Ya, na mimi kwa Elie Mpanzu mashindano kama haya hana pressure. Kwenye pressure naweza nikakataa. Ni hali yake binafsi, yani ndani ya nafsi yake kuna utulivu anaukosa kwenye eneo la mwisho la kuscore mpira. Lakini kwa winga kama Elie Mpanzu ndo winga ambao Simba walikuwa wanamtegemea kimataifa. Unaona namna ambavyo alipiga ile vipas kuelekea kwa Kibu Dennis. Mchezaji tu ameamka na kwenda uwanjani hawezi kupiga pasi kama ile, kwa sababu pale alikuwa pia ana option ya yeye kwenda kupiga direct na tayari kipa alikuwa ameshaligawa lango. Kwa kama angechagua engo ya kulia kwa goalkeeper pia ingeweza kuwa goli, lakini unaona jinsi ambavyo alipiga ile pasi kwenda kwa Kibu Dennis. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu kweli kilichobakia tunaona jitihada zake ni yeye kuingiza tu mpira nyavuni, lakini kati ya wachezaji ambao kwa pale kwenye zone ya ushambuliaji anaenda kuwa mlishaji mzuri sana wa kutengeneza magoli na kwa assist atazitoa nyingi sana.
Sawa.
Hii ya jana ni mwanzo. Mimi binafsi nina imani na winga Elie Mpanzu,
Dancing Rasta, Kibu Dennis Prosper, mwanamume wa show kubwa, mwanamume wa shoka, mchezaji wa mechi kubwa, mchezaji ambaye anakupa matukio mazuri wakati ambao unayahitaji.
mchezaji wa mechi kubwa,
Nikupe moment. Kumbuka goli lile dhidi ya Bravos nadhani inapiga cross na Yusuf Kagoma.
goli la ushindi pia CS Sfaxien.
Yes. Unaona bwana? Kibu Dennis Prosper, mchezaji wa bei ghali huyu, Alex Ngereza sokoni. Ana goli 3 sasa kwenye kampeni ya wafungaji bora kombe la shirikisho, humkosi hapo.
Sawa na Jean Charles.
Maneno machache kwa performance ya Kibu Dennis Prosper na mabadiliko yake siku hadi siku na vitu ambavyo pengine angeviboresha Na vitu vingine mfano hivyo,
Of course Kibu Denis ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji ambaye pia kuna namna watu walimkosea nyuma.
ukiwa wewe miongoni mwao.
Kwa nini?
Kwani hujawahi kumsema Kibu? Mbona mimi nilishawahi kusoma maandiko yako tu ya kutosha ukimsimanga na kumsema Kibu Denis ni mchezaji ambaye hastahili kucheza Simba na vitu vingine mfano wa hivyo, mchezaji ambaye ana makosa mengi.
Kwamba hapana, sitaki kusema hastahili sijawahi kusema hastahili kucheza Simba, ila ambacho nakumbuka mimi kilikuwa kilio changu kwa Kibu Denis ni kwenye eneo la finishing. Yaani unajua unaposema mchezaji hastahili kucheza sehemu fulani, maana yake hiyo sehemu yupo kwa bahati mbaya. Naamini nimewahi kumsema Kibu Denis kwa vitu vingi, lakini sio kwamba hastahili kubaki Simba. Ambacho kilikuwa kilio changu kwa Kibu Denis ni kwenye eneo la kumaliziaji. Onichi mpaka leo hata sio mmaliziaji mzuri. Ila kwenye michuano ya CAF msimu amefanya balaa. Sasa inawezekana ndio mwamko wake. Unajua juzi juzi kunazungumza mwaka mzima hajafunga
Alisherehekea birthday ya kutokufunga.
Mwaka mzima. Lakini mechi dhidi ya Sfaxien chuma 2. Mchezo dhidi ya Constantine goli 1. Kwa hiyo inawezekana huu sasa ndio ukawa mwamko wake kwamba ataanza kurudi kwenye kufunga. Msimu ambao Kibu Denis alifunga magoli mengi sana, alifunga magoli 7 akiwa na Mbeya City. Na alivyokuja kujiunga na Simba msimu wake wa kwanza alifunga pia mabao 7 akiwa na Simba msimu wake wa kwanza. Wakati ule alimzidi mpaka Meddie Kagere kwa wachezaji ambao wafunga magoli mengi kwenye kikosi cha Simba. Tangu pale hakuwahi tena kufikisha hata magoli 5 kwa msimu mmoja. Sasa msimu huu pia amekuja mwalimu mpya na vitu vingi vimebadilika, lakini mechi za CAF ndo mechi ambazo ameonyesha uhatari.
Na
Ndo mechi ambazo amekuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi. Onichi amefunga magoli 3. Nampongeza kwa hilo kwa sababu kila improvement haina sehemu imeandikwa kwamba inatakiwa kuanzia hapa, inaweza kuanza sehemu yoyote.
yeyote.
Yoyote.
Kwa hiyo inawezekana hii ndio starting point ya Kibu Denis kuanza kuscore, hii inawezekana. Kwa hiyo tusubiri tuone muendelezo wake, lakini miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba.
Sawa, kwa haraka haraka tupitie zile timu ambazo kuna uwezekano Simba kukutana nazo kwenye hatua ya robo finali, ikiwemo Al Masry Sports Club ambao wao wamemaliza na alama 9 wakiwa kundi D. Wao Zamalek wakiwa na alama 14, Enyimba akiwa na alama 5 na Black Bulls Maputo wakiwa na alama 4. Al Masry Sports Club wamemaliza wakiwa na alama 9. Timu ya kwanza ambayo Simba wanaweza kukutana nayo hiyo possibility. ASEC Mimosas wao wamemaliza nafasi ya pili mbele ya Usma ambao wana alama 14, lakini ASEC Mimosas wao wamemaliza na alama 8 nyuma ya GRF ambao pia nao walimaliza na alama 8, lakini ukitizama hapa nadhani ni head to head pamoja na goal difference imewapa faida ASEC Mimosas kuendelea kusonga mbele. Timu nyingine ni Stellenbosch FC ambao wao wamemaliza nafasi ya pili wakiwa na alama 9 mbele ya RS Berkane ambao wao wana alama 16. Lakini Kelly Meli, ukitizama hizi timu mbili RS Berkane na Usma wamaliza na alama nyingi sana, 14 kwa 16.
Sana.
Simba wao ukitizama na alama 13.
13.
Na hizo ndio timu tatu ambazo Simba anaweza kukutana nazo.
Itakuwa ni robo finali ya ni robo finali ambayo itakuwa sasa hapo kocha Fadlu anaenda kuthibitisha ubora wake zaidi.
Kwa sababu Al Masry alama 9, ASEC Mimosas alama 8, Stellenbosch alama 9.
Sasa ujue ukiangalia hizo timu kwa tofauti ya kwa kuangalia alama ambazo kila mtu amefuzu nazo, hauwezi kupata clear picha nini ambacho Simba anaenda kukutana nacho, kwa sababu hayo makundi yanatofautiana timu ambazo zipo.
Naam. Wapinzani. Naam.
Opponent wako.
Ukiangalia kuna kundi hapo alikuwepo Enyimba, alikuwepo Al Masry, alikuwepo Zamalek, si ndio?
Naam.
Sasa hao Al Masry wanatoka Misri hao. Ilikuwa timu bora sana zamani, yani 2009, 2010, nyuma sana, 2003, 2005, muda mrefu ndio ilikuwa timu bora sana.
Hivi hajawahi kucheza na Simba wakati fulani? Nyuma sana akatoka sio sare kwa Mkapa pale.
Lakini baadaye ilikuja ikashuka. Sasa hivi ndio inarudi. Yupo huyo Enyimba. Enyimba miaka 2003, 2005, 2006, wakati huo ina golikipa kama Victor, nani anaitwa Victor Enyeama, nani it is Victor Enyeama, kwa miongoni mwa wachezaji bora sana kipindi cha nyuma hicho.
Ilikuwa timu nzuri sana 2003, 2004, 2004, 2005, 2006 mpaka 2009 ilikuwa timu bora sana. Lakini ishashuka. Of course Enyimba kutoka Nigeria, yani ile taifa limeshashuka kwenye, yani vilabu vyake vimesha drop vingi.
Drop.
Hata ukiangalia Rivers wenyewe siku hizi sio timu tishio tena barani Afrika eh. Enyimba sio timu tishio tena eh. Kwa hiyo ukiangalia hayo makundi yanatofautiana. Kwa hiyo kuna mtu amequalify kwa alama nyingi, kuna mtu amequalify kwa alama chache. Lakini utofauti wa hizo timu kwenye makundi ndio ambao umeleta hizo alama. Na ambacho nakitazama ni historia hizo timu labda na ubora wa hizo timu dhidi ya Simba ambazo zinakutana nazo. Kwa sababu Stellenbosch kutoka South Africa ndio timu ambayo ndio mara yake ya kwanza wanafika hapo walipo. So Simba ana nafasi ya kufanya chochote kile ambacho anaweza kujiandaa nacho na akafanya. Cha msingi Simba ni kufanya maandalizi mazuri. Yaani kwenye hizi timu zote hizi, hata kama Simba angemaliza nafasi ya pili kwenye kundi, akawa anakutana aidha na Zamalek au Berkane au labda USM Alger, bado Simba alikuwa na uwezo hata wa kuqualify kwa sababu issue hapo ni maandalizi. Simba amewahi kumfunga RS Berkane hapa hapa nyumbani.
Nakumbuka.
Unakumbuka eh?
Naam.
Simba amewahi kumtoa Zamalek kwenye, amewahi kumvua Zamalek ubingwa.
Zamani sana lakini.
Hapa hapa.
Yes, unakumbuka eh? Kwa hiyo hizo timu zote, yani hakuna timu ambayo sasa hivi unasema ni timu tishio sana kwa Simba. Lakini hata ukitazama Zamalek, wachezaji wake bora ni unahesabu ni kina Zizu. Ndio wachezaji ambao unasema yes, hao ndio wachezaji wazuri kwenye kikosi. Hii ni timu pia ambayo sasa hivi pale Misri imezidiwa uwekezaji mpaka na Pyramids. Na ndio maana leo tunazungumza Pyramids sio klabu bingwa. Huu ni msimu wa tatu mfululizo. Huyu Zamalek anashiriki shirikisho. Yuko kwenye kombe la shirikisho na sio klabu bingwa tena kwa sababu ameshazidiwa uwekezaji na timu kama Pyramids ambaye ndio mwenye uwezo sasa hivi wa kushindana na Al Ahly.
Pyramid.
Ukimtazama huyu RS Berkane, Berkane pale kwenye Botola Pro Morocco pale ni timu ambayo inapambana sana kupata kuingia kwenye zile nafasi nne za juu. Lakini ukitazama kipindi kile ikiwa na Florian Ibenge na sasa ni tofauti.
Naam kabisa.
Wakati pia ikiwa na Belhak Benchika na sasa hivi pia ni tofauti. Kwa hiyo Simba wana uwezo wa kujipanga vizuri na wakafuzu, wakaenda vizuri robo finali, nusu finali ndio wanaweza kukutana hizo timu.
Yes, nusu finali na finali. Lazima akutane na mmoja ili aweze kuthibitisha mbinu zake.
Mmoja wapo.
Lakini walau atakuwa amefika hatua ya nusu finali, lakini deni kubwa ni kufika hatua,
Kama atafika.
Na ili uwe mkubwa zaidi unatakiwa ukutane na wakubwa wenzio ili tuone ubora wako.
yes, inabidi afike hatua ya finali, na mimi naombea finali wakutane na USM Alger. Unajua kwa nini?
Walipe kisasi.
Mwambie ukutane na Pyramid.
Hapana, Piramidi hapa hayupo.
Pyramid yuko Champions ya.
Yes, Champions League.
Akutane na Yusma.
Yes, ili unajua kwa nini? Kwa sababu si Usma waliwatoa Yanga.
Lakini walitoa kanuni.
Si ndio kuwatoa sasa?
Yaani kikanuni.
Kama ndo kufungwa hivyo.
Si ndio kufungwa? Kikanuni ndio nini?
Sio umefungwa 2-1 ukafungwa hata ukaja ukaenda kushinda 1. Ndio kanuni ilivyo.
Kwa hiyo inabidi wakutane na wale ili walipize kisasi kwa ndugu zao. Ndio. Tumekuwa na wakati bora sana hapa tukitizama mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati Simba Sports Club, ambapo waliibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya klabu Sportive Constantine na kwenda kuongoza kundi A kwa alama 13, hivyo kukutana na timu ambazo si ngumu sana kwenye hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha Fadlu Davids ameendelea kusuka kikosi chake kuhakikisha kwamba kinafanya bora mara zote katika michuano hii, huku Leonel Ateba akiendelea kuimarika pamoja na Kibu Dennis Prosper. Tumekuwa na wakati bora kabisa hapa, brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati. Hii ni Match Recap, kipindi ambacho kinakupa fursa kujua tathmini za kitaalamu kuhusiana na michezo mikubwa kabisa barani Afrika na duniani kwa ujumla. Mimi ni Al Habib Image Yasin Abubakar Majengo, Kellen Mili pamoja na Alex Ngereza. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Match Recap.